Rais amesikia kilimo cha wakulima. Sasa ili lengo lake litimie, ni lazima wakulima wote wasajiliwe. Sisi Watanzania tuna janja janja nyingi sana. Leo ukisema unaleta mbolea hapa Muheza, unaanza kuwagaia wakulima bila kujua kwamba mimi hapa Mbaramo na wakulima wangapi, hatutofanikiwa. Lengo lake haliwezi kutimia, na ndio maana kumekuja usajili wa nini? Wa wakulima, kwamba mimi hapa Halima Bulembo ni mkulima na ekari 10 nalima viungo, nasajiliwa. Kwa nitakapokuja kuchukua mbolea yangu napewa mbolea ya nini? Ya ekari 10 na ninajulikana niko wapi. Lakini tusiposajiliwa, mkulima, mfugaji, mfanyabiashara asiokuwa na lolote, wote watachukua mbolea alafu ndo zinazunguka nyuma, ndo mnauziwa kwa bei ya juu. Sasa na mimi nimesimama hapa kuwaomba wakulima wa wilaya ya Muheza, ni lazima tujitokeze tusajiliwe, na tunasajili wakulima wote, anayetaka mbolea na asiyetaka mbolea. Serikali inataka kuwa na idadi ya wakulima wake, ili inapokuja jambo lolote la kuwasaidia wakulima. Leo wanafanya ruzuku ya mbolea, itafika kipindi watakuwa wanagawa labda mbegu bure za mahindi, lakini lazima wajue wakulima wangapi nchini wanalima mahindi, lakini ni lazima wajue wakulima wangapi wanalima mboga mboga. Kila kitu kinafanywa kwa idadi. Yaani hawawezi wakasema tunataka tuwape wakulima wa mahindi mbegu, hawajui idadi yake, wanagawa robo, wengine wanakosa. Mnasema tumewazoea ndio zao. Hapana. Sasa hivi wanakuja kwa mambo ya kidigitali, lazima ujue tuna idadi ya watu wangapi ndio tutoe. Kwa mimi nimesimama mbele yenu kuwaomba tujitokeze, tujisajili, ni kwa faida yetu na si vinginevyo. Na ndio maana na mimi pia nitumie fursa hii kusema kwamba wakala yoyote yule ambaye atauza mbolea, leseni inatoka TFRA, Mamlaka ya Wadhibiti Mbolea Tanzania, na si vinginevyo. Na mtu akiuza kwa namna hiyo tutamchukulia hatua. Kwa kutakuwa kuna wakala labda anaitwa Bwana Abasi, huyu ndo mnamfahamu, wakulima wote mtanunua hapa, na sio lazima awe mmoja, anaweza akawa hata 6 7. Hiyo inaepusha kwamba hapa mbolea inauzwa 70,000, unachukua kwa 70,000, huyu anakuwa na ya kwake anauza 110,000. Mtaweza kusema mbona tunaambiwa tumepata ruzuku hakuna chochote. Kwa hiyo jamani, wakulima tujisajili. Hata mimi nishajisajili huko kwetu. Sasa leo ndio maana tuko na mtaalamu hapa. Kwa mfano mimi ni mkulima kwetu kule Kagera Missenyi, sitaki kuja kujisajili hapa, siwezi kupewa mbolea Muheza, nitapewa huko nilikosajiliwa.
Wakulima wamepokea vizuri mfumo huu na kampeni hii, lakini mpango wa serikali ni kuwapatia ruzuku baadaye ya mbegu, ya madawa kadri serikali itakavyoweza ili kuwasaidia wakulima, kwa sababu kwa sasa hivi mpango wa serikali wa awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara yanaongezeka kwa kiwango kikubwa, kuongeza kipato kwa mkulima, lakini kuongeza pato la taifa pia. Kwa hiyo kwa mtindo huo nishukuru kwamba wakulima wetu wamepokea swala hili kwa nguvu kubwa, na nyinyi waandishi wa habari mnaona jinsi ambavyo wamejaa kwenye ukumbi kwa hamasa ambayo wameipata kutoka kwetu maafisa kilimo, lakini maafisa watendaji kama watendaji wakuu wa zoezi hili katika halmashauri ya wilaya Muheza. Na hivyo tunategemea kwamba hata baada ya usajili wakulima wengi watajitokeza kuchukua mbolea hizi na kuzitumia, na uzalishaji wa chakula kwa wilaya Muheza utaongezeka. Kihistoria, wilaya Muheza hatuna kawaida ya kuomba chakula kutoka serikalini kwa sababu ya juhudi ambazo wakulima wetu wanafanya katika uzalishaji wa chakula na mazingira mazuri ya hali ya hewa na ardhi ambayo ina mbolea. Lakini tunashukuru kwamba kwa mpango wa serikali uwezo ule sasa utaongezeka. Tutakuwa na uwezo wa kuuza chakula kingi sana nje ya wilaya yetu, tofauti na huko nyuma ilivyokuwa. Sasa hivi tunauza sana mazao ya biashara nje kushinda mazao ya chakula. Mazao tunayouza nje kwa wingi ni katani, chai, lakini pia mazao ya viungo na kiwango kikubwa cha mazao ya matunda, kwa mfano machungwa. Hakuna wilaya ambayo inauza nje ya wilaya ya machungwa kwa wingi kama wilaya ya Muheza.
Na hivyo tunategemea uzalishaji huu sasa utaongezeka maradufu kwa sababu ya nguvu hii ya serikali ambayo imeweka katika ruzuku hii ya.
Kutokana na mfumo ambao umewekwa sasa, huu mfumo utatusaidia, maana ni mzuri sana. Ni kwamba katika mfumo huu tutakapozalisha mazao kwa wingi, itatusaidia kulipa karo za watoto, kutuamsha kiuchumi, chakula, mavazi na kila kitu. Ina maana sisi tutakuwa hatuna tegemezi, hata watoto wetu kama tulivyoambiwa kwamba wawe na ajira. Ajira zetu kama kwa mfumo huu unavyoenda, watoto pia watakuwa na ajira shambani, kwa sababu unapofanya kazi lengo ni kupata tija. Kwa hiyo tija tunaipata kwenye kilima, hatuna shida tena. Tunamsifu Mama Samia aendelee kutulinda wakulima wa Muheza na sehemu nyingine, ili tujitosheleze kwa chakula na tujikomboe kama akina mama.
Huo uendelee na uendelee sana. Tuzidi kuneemeka wakulima.